Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Vuguvugu katika klabu ya Simba limeendelea kuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia watu mbalimbali wamekuwa likiongelea swala hili na wachambuzi wa michezo wamekuwa wakilichambua vizuri kabisa. Lakini pia kutokuwa na mgawanyiko mzuri wa madaraka, ambapo ndiyo inasemekana ndiyo chanzo kikubwa kabisa ambacho kinapelekea kutokuelewana katika klabu hiyo ya Simba, kati ya mwekezaji lakini pia kati ya uongozi ambao unasimama kwa ajili ya wanachama. Hapa namuongelea mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama Swedi Nkwabi pamoja na mwekezaji. Kumekuwa na vuta ni kuvute, lakini upande mwingine wakidai ya kwamba aidha mwenyekiti wa wanachama kwa upande wa Simba ambaye ni Swedi Nkwabi labda ndo matatizo, na kumekuwa na tetesi nyingi kuhusiana na mambo mengine ambayo yamekuwa yakifanyika katika klabu hiyo. Lakini habari ambazo ninazo hapa nimezipata na sio confirmed kabisa, lakini ni tetesi kwamba mwenyekiti wa Simba kwa upande wa wanachama Swedi Nkwabi huenda akajiuzulu nafasi hiyo kwa muda wowote kuanzia sasa. Swedi Nkwabi, mwenyekiti huyo wa Simba kwa upande wa wanachama, ambaye amepanga kuachia ngazi kutokana na tuhuma mbalimbali zinazotolewa dhidi yake ambazo ameendelea kusisitiza kuwa hizo tuhuma sio za kweli. Endapo Nkwabi ataachia ngazi au atajiuzulu, nafasi yake itachukuliwa na Suleiman Abdalla Try Again ambaye ni mjumbe wa muda mrefu katika klabu ya Simba. Salimu ambaye alikuwa akikaimu nafasi hiyo ya uwenyekiti kabla ya uchaguzi wa Swedi Nkwabi. Lakini pia hebu tuandikie nini maoni yako kuhusiana na swala hilo. Je, ni sawa kwa Nkwabi kujiuzulu au ni sawa kwa yeye kuachia ngazi? Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuendelea kuona sisi hapa ndani ya AtherTV. Till the next time, na kuambia bye bye.